Watu wangu nawaambia Wakenya wameleta shida kwa sababu Nduthi Guy, ule jamaa mwenye alirecord kakijana ketu the Kwambai boy hakuchangiwa na hajapewa kitu. So Wakenya wameleta shida, yani nakwambia, ukiangalia kwa hii post hapa Elizabeth anasema ati Nduthi Guy he should be appreciated na sio tafadhali. Kama si yeye hatungejua Mbai is the destiny connector of Mbai's family. Zile mlichanga jana apatiwe share we. Na sasa ukiangalia kwa comments, Wakenya wote wanasema justice, justice, eh? Kama huyu anasema as much as he played the part, let the team first clear the outstanding hospital bill of 2 million plus the boy is still undergoing treatment. Sonko promised to give him a G-Wagon during his wedding and he also gave him some cash. So I feel people are still together with him. Haya. Ni maoni ya watu na nasoma. Becky anasema his blessings will come from nowhere. Haya, Destiny Connector is actually God. He has not asked for anything, just glorify him. The testimony of Kwambai is clear clarification that we don't know the second or minute of hour of the coming of Jesus Christ. He was just doing fun. He wasn't aiming for that, guys. Yes, apewe kitu kidogo. In fact, Mbai family should be the first to propose so if indeed they are good people. Haya. Boda apangiwe yake already as he has had some tokens here and there unless you are not following. Haya, tenda wema nenda zako. Hujui Mungu amemwandalia nini, cause Mungu atamlipa. Hata yeye atapatana na Destiny Connector siku yake ikifika. Haya, congratulations, apewe goodies. If not so, for him the family could still be in a good agony. Haya, hey, alitumika ili Mbai asaidike. Kuna mwingine atatumika ili pia yeye asaidike. We thank God how they started. God will guide them to end and make Kwambai's shine once more and healing. Not equal share, but he should be appreciated, because if it wasn't him, then none could have known the Kihara's boy and family. I thought zilikuwa zinachangwa za hospitali be ama zilichangwa za anasa. This border guy deserves some credit. Without him, no one angejua huyu kijana. He should be given something. He has a good heart. He has to be considered. By his family ndio wangemu appreciate. He should be much appreciated tena zaidi. I support this. He need to be appreciated too. This guy should be appreciated, apewe kitu. So, mumeanza siasa, mnajua waliongea nini ndio muanze midomo. Kumbe ya Destiny Connector si lazima akuwe financially stable, anaweza kuwa ameparara enyewe, usidharau mtu yeyote. He she should be given, should be a destiny connector. Yes, apewe kakitu, bila yeye hatungejua Kwambai. Yes, lazima apewe kakitu juu angekuwa yeye huyo mtoi angejulikana. Siku ya harusi apewe zawadi teletele pamoja na pesa games short. Alipewa 20K, wanapanga kumnunulia piko mpya. Haki apewe, hatungemuacha mtoto kama si yeye, hatungemjua mtoto kama si yeye. Silikuwa ya support ya hospital. Of course yeye ndiye daraja ya Mbai na Mungu ambariki kwa wema wake. Apewe kakitu, kaa si yeye hatungejua kwa Mbai. Iko sawa, apewe Destiny Connector, si lazima alipwe. Yeye mwenyewe anasema aje? Yes, hata yeye apatiwe kitu. God never forget hand that helped. Acha tu mgonjwa Atapata tu hii neema ni mingi international. Mgonjwa atibiwe.
Apangiwe kutembelewa, apewe something, apewe kabisa. Tenda wema, enda zako, Mungu ndiye atamlipa. Si mbaya. Alitoa ngapi ama ni Mosiria ni mtu mzuri, amutafutie kazi na I think bado ako na tips. Nilisikia walisema watampea kitu. Si tunaenda harusi ama? Apewe kitu pia yeye afurahie. Yap, pia we mnaweza jisomea hii, lakini maoni yenu ni gani guys? Apewe ama asipewe? Kuna watu wanasema ati achangiwe mara sijui nini. Kuna huyu anasema apewe ka support, apewe ka support yawa. Kwanza mtoto atoke hospitali then waone what is remaining ndio wampee kitu wasimuache. This guy akirecord Mbai alikuwa anatafuta likes na followers. So yeye alitumika na God bila yeye kujua. Na kwa hivyo asipewe, asiwe na tamaa ama chuki. Na hii familia jamani, anafaa kushukuru Mola kwa kumtumia hii familia isaidike, na pia pesa ipatikane ya mtoto wao Lewis. The other day alisema eti ingekuwa si mimi huyo mtoto angekuwa mahali yako. Yes, everyone knows ni yeye alimrecord. Let him not brag about this, na awe na roho ya kushukran na atosheke na chenye atapewa, atapewa atosheke. No, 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 no. Hizo wacheni ziende hospitali. Bill iko in two different hospital. Na Nduthi man ni wedding and during wedding fundraising hapo hapo atapata full money without Kwambai. Be giving anything he will win. Absolutely yes. Mtoto mwenye ako hospitali ashughulikiwe kwanza. Yes bana. Yes, let's appreciate him. Isipokuwa ni Mungu alipitia kwake Mbai angejulikana. God is going to bless him. Mpeni kitu kidogo, maana kama si yeye Mbai angejulikana. Apewe kakitu, good recorder, kwani ni mgonjwa? Yes, apewe. Apewe kidogo sababu kama si yeye angejulikana. Yeah, apewe kakitu walai. Ndio kama sio yeye angejulikana. Tenda wema nenda zako. The family should look onto. Yes, apewe. Siku yake ipangwe, Destiny Connector apatiwe. Nakubali kabisa. Exactly, he has done something yenye imefungua milango ya huyo mtoi. Yes, he needs to be appreciated. Mbai apewe doo zote cause mnaelewa shughuli, then nyinyi muone huyo boda kando. Yeah, apewe bila yeye haingekuwa. Anafaa kupewa kitu sababu kama sio yeye mngejua aje. Aki alifanya vizuri pia yeye mumkumbuke. Na apewe kitu kindly. Yeah, apewe. Apewe please. Yes, I agree. Kama imetosha ya hosi apewe kitu. Pia huyu afanyiwe kakitu haki, isikuwe kama ya Kasongo na Gachagua. Unasahau ya kwamba si yeye ni God plan, goja apewe kiroho safi. Yeah, cause yeye ndiye Mungu alitumia kuokoa hii familia. Kwanza mtoi mwenye ako hosi. Mtu wa nduthi hata alisema hataki mtoto ashughulikiwe kwanza, lakini Mumbua akikunywa chrome hafikiriangi. Yes, hafai kuachwa nyuma. At least asikose kakitu. Haya, hata mimi nataka akashare nilichanga. Kwani alitenda wema akashindwa kwenda zake. Haki Mungu abariki huyu kijana wa motorbike. God protect him in every move.
Hamkusikia Obidan Dela akisema atapewa 200K? Tenda wema nenda zako, siku yake itafika. Apewe pia kakitu, huyo ni malaika alitumiwa na Mungu Mbae ajulikane kwa shida walizo nazo. Kwa hivyo guys, acheni nimalizie hapo. Maoni yako ni gani? Ndio ikomelia kana kidogo.